Hawa ndio wale. Ni mojawapo ya vipindi vingi vya chaneli yetu pendwa Ili Wawe na Uzima Media. Ni kipindi kilichosheheni historia, mikasa, maajabu, miujiza na fadhila za kuigwa za watu waliogusa maisha ya kanisa. Mitume, mashahidi, waungama, mabikira na watakatifu ndio wale wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu. Karibuni tupate historia, mikasa, maajabu, miujiza na fadhila zao ili tuweze kuwa kama wao.
Tarehe 6 Novemba, mwenye heri Yohana Maria Maye. Tabia ni ngozi ya mwili. Mama huyo alizaliwa Ufaransa mnamo mwaka 1331 katika jamaa ya watu wenye cheo. Alikuwa mtoto aliyependa sana kusali. Siku moja sala zake zilimwokoa mtoto wa kiume aliyekuwa ametumbukia katika bwawa la maji mengi. Mtoto huyo aliitwa jina lake Roberto Wasile. Huyo alipokuwa alimpenda Yohana, na baada ya miaka kadhaa babu yake Yohana alifanya mpango apate kufunga ndoa. Tangu utoto wake Yohana alikuwa na nia kujitolea kwa Mungu badala ya kuolewa, lakini mbele ya babu yake alikuwa hana uchaguzi, ilimlazimu kutii. Basi vijana hao wakaamua kuishi kama ndugu badala ya kushirikiana kama mume na mke. Wakaishi hivyo muda wa miaka 16. Nyumba yao ikawa kimbilio la watu maskini wote waishio upande wao. Pia wakawalea mayatima watatu na kuwafanya wanao. Maisha yao matakatifu na mazuri yaligeuka kabisa vita ilipolipuka kati ya Ufaransa na Uingereza. Roberto akaenda akajiunga na jeshi. Baadaye akakamatwa vitani na fedha nyingi ilikuwa imedaiwa na Waingereza kabla ya kumwachilia. Yohana akauza lulu zake kwa ajili hiyo na Roberto akarudi kwao. Wakaishi vizuri sana tena mpaka mwaka 1362 Roberto alipofariki dunia. Ndugu zake Roberto walimkasirikia Yohana kwa sababu alikuwa amewapa watu wengine sehemu kubwa ya mali yake, na kwa hiyo wakamfukuza nyumbani mwake. Kwa umri alikuwa bado hajapata kuwa mzee, na hivi aliombwa zaidi ya mara moja akubali kuolewa tena, lakini akakataa. Akakaa katika nyumba ndogo karibu na kanisa, akajitolea kusali na kuwasaidia wagonjwa na watu maskini. Alivumilia taabu nyingi kama vile kuugua, kukosa vitu vya lazima, kuchukiwa na watu wenye kumwonea wivu. Alilazimika kuombaomba chakula na alifikiriwa na watu kama mwehu na mchawi. Lakini baadaye alipoanza kuzeeka, polepole watu wakaanza kumtambua kama mtu mtakatifu. Wagonjwa waliponywa naye kimuujiza, aliwasaidia wengine waongoke kidini, na alikuwa na kipaji cha ubashiri. Alikuwa na moyo wa huruma kwa wafungwa waliomo magerezani, hata kama walikuwa mahalifu wabaya. Aliwatembelea gerezani, aliwasaidia, aliwafundisha dini na pengine alifaulu kuwaombea uhuru. Alifariki dunia mnamo mwaka 1414 na ibada yake ilikubaliwa na wakuu wa kanisa mwaka 1871. Mwenye heri Yohana Maria Maye, utuombee.